Anakuwa amekataa mambo fulani. Yale ambayo aliyoyakubali ni yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyomhalalishia ndani ya Qur'ani na ndani ya vitabu vitakatifu, na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyakemea na akayaacha ni yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyakemea na akayakataza ambayo hupatikana ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, la ilaha illa Allah ni kukataa na kukubali, ni kukataa ibada zote na mfumo wa maisha usiokuwa mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadan Rasulullah ni neno la pili ambalo linalounganisha shahada, ni neno la pili linalounganisha shahada, ambalo neno hili ndiyo linayekuja kukupa utaratibu wa namna ya kukataa na namna ya kukubali, namna ya kuabudu na namna ya kuto kuabudu. Kwa hivyo katika siku yetu ya leo tungetosheka kwa kusimamia hapa. Muislamu yoyote atambue la ilaha illa Allah ni kukataa na kukubali. Katika maisha yako yote lazima la ilaha illa Allah itumike. Kusema kwako, kusikia kwako, kutazama kwako, kula kwako, kuvaa kwako, kufanya ibada, kuoa kwako, kufanya kwako kazi, lazima katika maisha ya kila kitu pawe vitu fulani ambavyo utakavyovikataa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na pawe vitu fulani ambavyo utakayevikubali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Viwe vizito, viwe vyepesi, ukubali kuviacha kwa ajili ya Allah na ukubali kuvifuata kwa ajili ya Allah, vile ambavyo uliolazimishwa na Mwenyezi Mungu kuvifuata, na vile ambavyo uliokatazwa na Mwenyezi Mungu kuviacha, ukubali kuviacha, japo roho yako itauma, japo roho yako itakuwa haipendi, japo utachukia kwa kuviacha, japo vitakuwa na faida kwako, ukubali kuviacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, tutosheke na kiasi hiki. Mwenyezi Mungu akipenda, darsa la kufuata itakuwa ni neno la pili, Muhammadun Rasulullah, ambalo litatupatia utaratibu na namna ya kufuata na namna ya kuacha, na Muhammadu ni nani kwetu sisi Waislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Tukutane kunako darasa lifuatalo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.